Kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the sound of news. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Tunazo takriban dakika 6 zisizopungua 5. Hizi dakika tunajielekeza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu ya Kusini, maeneo ya Fizi, Minembwe, Itombwe, Alenge, Tolonge, Point Zero, Miakia na sehemu zingine za upande wa Uvira ikiwemo Bwegera, Remera, Luvungi, Sange, hivyo yani. Kuna taharuki ambayo ilikuwa ikitanda takriban siku nzima isipungua kama masaa 4 hivi, ambayo ilikuwa ikimuonesha picha ya mzee Amuri William Yakutumba eti amefariki dunia. Hizi ni habari ambazo waasi wa FCM 23 walikuwa wakizizagaza sehemu zote. Sasa msemaji wa Wazalendo wa VDP ameongea kuhusu uzushi huo na kusema kwamba Jemedari Amuri William Yakutumba yuko salama bin sawia. Na kipindi walipotoa hizo habari za uzushi, jemedari huyo alikuwa kanisani kwa kumwabudu Mungu kama kawaida yake. Kila Jumapili lazima awe kanisani kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ili kwa kutetea na kukomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imegubikwa na unyanyasaji na mauaji ambayo watu wa nje wameleta katika jamhuri hiyo. Mwisho kunukuu. Jemedari Amuri William Yakutumba, coordinateur wa VDP, Armée Reserviste, yupo salama bin sawia, hajapata majeraha yoyote, hakuna kitu chochote ambacho kilimwangukia heko. Hivi tunavyoongea, tunatoka kanisani tunaenda sehemu za kazi. Mwisho wa kunukuu. Habari hiyo zipuzwe kwa nguvu zote. Ni habari za kudemoralize wanajeshi ambao wako kwenye shamba la mapambano. Mapambano inaendelea. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itabaki moja bila kugawiwa. Mwisho wa kunukuu. Sasa kuna maandamano ville morte ambayo wa soi-disant les opposants ambao wanakataa katiba ya nchi kubadilishwa vipengele vimoja vimoja. Sasa wanajeshi hao wamepewa amri kutoka juu wafanye kazi kama kawaida. Mtu yoyote ambaye ataenda kupiga mwenzie au ambaye ataenda kuguza vitu vya mwenzie, huyo mtu hiyo siku atakuwa hana bahati. Maana jamhuri iko wazi, katiba iko wazi, kila mtu anapaswa kuilinda katiba kwa nguvu zote, na kama kuna kitu ambacho hakieleweki kwenye katiba, lazima mswada huu inaenda kwa wananchi, wananchi wanapigia kura. Kwa nini waopoza wanakataa? Yaani wanajua ajenda ambayo iko nyuma yao. Sasa raia itasimama kidete kwa kutetea katiba kwa hali na mali. Chonde chonde, mtu yoyote ambaye ataingia barabarani ili kwa kuvunja amani ya nchi, maana kuna watu ambao wameshavunja amani tayari, wanapatikana Est, Nord Kivu, Sud Kivu. Watu wa Kingelo wanashurukia kwa nguvu zote. Sasa yoyote ambaye ataingia barabarani kwenda kuvuruga watu ambao wanafanya biashara zao, huyo mtu wa msahau kabisa, maana hatapatikana tena. Mwisho wa kunukuu. Hii si mwingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe kwanza kupata habari zetu, Bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV. Grand Lac1 TV, the sound of news.